Hassan.
Muda bado dada.
Ah, wewe hebu njoo hapa sasa, time za madrasa bado bado nini? Sasa nishafika.
Ah, sawa.
Kwa baadaye.
Madrasa sasa time za madrasa.
Sasa hizi dada.
Salama. Kiasi. Nataka kuongea naye kidogo kaka. Kiasi.
Ongea na kusikia.
Kaka, nataka kukuambia hivi kaka, siku hizi umebadilika. Tabia zako sizielewi. Siku hizi mbona kaka umefikia mahali mpaka wavuta sigara, vaa vipuli, cheni, mambo gani haya? Ukiangalia kaka ndo mtu mkubwa, yeye ndo mkubwa wetu. Sasa watulisha nini sisi kama ndugu zako?
Sasa mimi kuvuta sigara, kuvaa vipuli, macheni, wewe ya kuhusu nini?
Ah ah, yatuma kwa sababu kaka umebadilika, haukuwa hivyo kakaangu, umebadilika siku hizi, tabia si nzuri.
Kula mwala ama hamuli hapa ndani?
Twala sawa, tutakubali twala, twavaa, twalala, lakini hizo tabia zako ndo hatuzielewi. Siku hizi kaka umebadilika. Ukitoka asubuhi zingine warudi jioni, hatuachii pesa za chakula, tushinda njaa, zingine twalala njaa, hatukuelewi kaka, tunataka ubadilike.
Bwana msinitatize bwana. Msiniingilie maisha yangu kabisa. Mimi sitaki kuingilia maisha yangu.
Lakini umebadilika.
Mbona nitatiza sister, sikuelewi.
Kaka umebadilika, lakini nataka yaani siku hizi tabia zako sisi hatuzielewi kabisa. Wewe ndo mkubwa wako turekebishe sisi, lakini kaka siku hizi yani sisi ndo nataka tukurekebishe wewe.
Dadangu sikiza bwana. Usiniingilie maisha yangu kabisa, achana mimi.
Sawa kaka,
Dada, mbona kugombana tena?
Ah, huyu dadako mimi simuelewi.
Mnadhani hivyo mnavyozungumza kwa nguvu hivyo mnapata faida nani? Kae chini basi mzungumze taratibu. Sasa ndio zangu madrasa. Kama mambo yenu.
Sasa ndo waenda kakofia.
Baadaye basi.
Ah, inshallah.
nenda kaka, soma kwa bidii mchana.
Labda mimi ndio mchakato wangu ni
Sasa kaka ndo elekea wapi?
Ah, bana nyinyi mtajua wenyewe na maisha yenu bana.
Ile zibola leo kweli yani magusha hata sielewi ya.
Wewe leo wewe mbona kulikuwa wapi?
Kwa mwana fulani hapo center hapo.
Mwanao haja hayuko.
Hayuko na ninamvutia goma lake, sijui kama ni mzimu ama amemwachia mama wake, hata sielewi.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري
Siku hizi ubadilika, wavaa vipuli. Wavaa macheni. Umechangia. Chukua simu leo.
بمولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري لا.
Mwala. Simu. Ngoja nimpigie pasi msela. Ah, Jaka baba.
Inakuwaje kamanda?
Barida vipi?
Safi kwema.
Si kwema baba.
Si kwema na nini?
Ah, Sister Dere bana tumetibuana huko mageto.
Mmezinguana kisa nini kamanda?
Ah, bana wewe nitakuja kuelezea huko siwajua tena.
Wewe sasa uko area za wapi?
Mimi niko chocho fulani hivi.
Watoka wapi? Watoka humo.
Ndio natoka huko kutibwana na.
Cheki wewe usiwaze sana. Wewe tokea maskani hapa.
Ah.
Au sio? Au sio wasema dude fulu?
Kila kitu. Sio tena mimi sina kazi ya kufeli.
Ah, poa, mara hiyo hiyo.
Dakika sufuri basi.
Haipingwi, haipingwi. Mambo ni hayo, nikajitoa stress huku maziwa hata ikizidi na bado sina. Mambo ni sawa.
Dogo vipi, mbona umeuchuna? Nini mbaya dogo langu?
Niko sawa mimi.
Ah, mimi sijakuzoea hivyo kamanda naye. Vipi, wajua kusokota dude hili?
Nilishalisomea hili.
Ah, usiniambie kama umeharibika kijana.
Haya, Masela, nani, Farida.
Fiti.
Fulu sana.
Oi, kamanda. Ndio kuingia?
Eh, bwana, naona fanya mambo yako.
Karibu bwana. Si wajua tena hii ndo dawa.
Ah.
Wasema?
Fulu bwana, lakini sema nini siko sawa bwana.
Ya, uko sawa na nini kamanda wangu? Au hizo issue za sister?
Ah, natibuliwa huko mageti.
Leo mambo ya sister. Chana naye.
Au si?
So angalia, choma fegi hapo, kisha kuchoma fegi. Tutakuwa shamba za kuseti dude hapo tujitibu.
Au si?
Tushajitibu tutoke mitaa skati hapo hivyo. Kapate lita. So wajua tena leo ni weekend leo.
Sema nini nakukubali mwanangu.
Ah, chongo hapa kamanda.
Sana.
Fanya mpango hiyo pepa basi. Ukishamaliza kuchoma fegi hiyo, tutakuwa tushamaliza kufunga dude tujitibu.
Au si? Vipi lakini? Mwanangu sina pepo. Vipi bro, na pepo?
Una pepa vipi?
Zangu zilitani tokea asubuhi zangu zilitani.
Wewe kamanda. Wewe jifungia chooni ukivuta nini?
Wewe ziraukia wewe.
Ingia tena nini chooni kwani najificha nani?
Ah, wewe unaonekana ziraukia kweli.
Kwani nani akiniona kuna nini?
Sasa mapepa madogo.
Atakayeniona nione.
Ah.
Angalia hao wote washabugi hawa kamanda. Angalia cheki.
Oh.
Unajindea hapa. Kimbia hapo down. Chini ya maji lakini make sure umezificha, sawa?
Baridi.
Usionekane.
Unajua full mambongo.
Dakika sufuri basi.
Shada.
Sema nini kamanda? Fegi waimalize mwanangu. Hata kama wewe avute basi mimi nisahau.
Sema.
Ah, wanishangaza mimi. Wewe unashangaa na wewe avuta bomu na havuti sigara.
Haribu mapafu hilo dude.
Au shamba.
Haribu mapafu nini hilo aliharibu mapafu. Wewe kama umeamua kuharibika, kama umeamua kuharibika vuta kila kitu.
Hilo sasa hilo ni dawa hilo natural hilo.
Baba yaunda lo dude.
Unda dude hilo.
Bana kesho inshallah. Lakini msisahau tulichoambiwa na ustadhi. Hizo sura mkazihifadhi, kesho muwe tayari.
Aya, sawa, mimi nikifika na swali magharibi tu alafu nazitalizo sababu leo sina kazi ya kufanya, sipiki leo.
Mi saa hii nina kazi za kupika, lakini baadaye nitajitahidi nipate kutwalii.
Sawa basi, kesho inshallah.
Haya, inshallah.
Haya, majaliwa.
Bye. Sasa mimi nahisi njaa mpaka sasa kaka hajarudi, hajaacha chochote hapa nyumbani. Hey, jamani, kaka ni wafanya vitu ambavyo si maadili tuliachwa na wazazi wetu. Alafu na mdogo wangu mbona mpaka sasa hajafika? Nitakuwa amepatwa na nini? Haya basi, mimi nishafika kwetu, acha niingie.
Sawa, acha mimi na mimi niwahi hapo nyumbani, maana unajua tuna dada ana kazi nyingi.
Haya.
Au nimsaidie saidie.
Haya, kesho inshallah.
Basi kesho inshallah.
Ee Mola wangu, naomba umjalie mdogo wangu afike hapa salama, muongoze huko aliko. Na huyo kaka naye ndo balaa tupu yani.
Dada. Dada. Dada.
Abe,
Vipi tena, mbona kwenye hali hiyo?
Hebu njoo ukae kwanza. Haya. Kwanza mna umechelewa.
Nieleze. Kuna kazi tu kidogo niliona nimalizie madrasa na ile hata kesho nisipate kazi kuu. Ila cha umuhimu pia nimefika.
Vizuri mdogo wangu, cha muhimu ufika.
Ah, nieleze sasa mbona uko hivyo? Maanake si kawaida yako kuwa hivyo.
Si ni huyu kaka yako mpaka sasa hajarudi. Hapa ndipo nahisi njaa yani. Na hajaacha chochote alipoondoka.
Maanake mwenyewe hapa nilipo nahisi njaa pia.
Mimi nakwambia
Sasa tufanyaje hapa?
cha kufanya mimi nina viakiba akiba vyangu humo ndani, nitaenda kununua vitu je tupike tule. Hicho ndo cha kufanya.
Sawa basi, lakini hiki kaka anachokifanya sio kitu kizuri kabisa yani.
Ndio hivyo sasa.
Ila cha muhimu hapa, tusiache kumwombea dua kaka yetu. Tuwe na subira, ipo siku Allah atambadilisha inshallah.
Amina. Ah, basi tuende zetu ndani, nenda nikakupatia hiyo pesa ndio kanunue. Ah, tupike.
Banana. Wacha wewe tu. Mimi na enjoy life. Acha mimi na mimi I'm enjoy my life. Life. Bana banana. Banana. Bana banana.
Basi mdogo wangu, akiba yangu nilikuwa nadhani itatosha kupika, lakini nimeziangalia hazitoshi. Itabidi uende ukanunue mkate na maziwa.
Haina shida dada.
Ah, sawa.
Bana banana. Banana.
Subhanallah, jamani kaka.
Banana. Bana banana.
Ni wewe mwanza lini hiyo tabia? Kaka, huko ulikofikia ni mbali. Tumeogope Mwenyezi Mungu wewe.
Oh. Bana banana.
Uogope kuchoma na moto wa Jahannam.
Bana banana.
Eh, jamani Mola wangu mimi.
Jamani na mimi. Bana.
Umefikia mbali.
Bana banana.
Ya Allah.
Ay.
Muongoe kakaangu jamani. Mweke katika mstari ulionyooka.
Dada.
Eh, haya.
Tayari. Kumbuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bana.
Kaka, malezi gani haya? Hivi unatarajia mimi niige nini kutoka kwako?
Banana.
Nichukue kikombe dada kule manake
Enda kachukue.
Ah, mnanitegemea mimi walete chakula, tapambana na hali yenu, chakula jeuri yenu. Mwendo ni wa bana. Bana. Mwendo ni wa banana. Ai, nakwambia hapo Mangweni, yani vitu ni vya bana, kila mtu wakiimba wakiimba tu bana, watu wana banana, ndio maana wana banana, si ile banana ya ndizi, banana, yani watu wana sahii sileti kawa kibana gram of rock fast and furious on my way. Sikusoma sana lakini I know how to talk in English. Ah. Oh, kumbe hata nikiondoka mnaweza kujitegemea, sio?
hapa hakuna shida yako kaka. Wewe si umeamua tuachie hela na haupati chakula. Shida yako hapa.
Kwanza lete.